Nakupenda, je te respecte, je t'aime, nakupenda.
Njaka, umefuata nini chumbani kwa huyu mwanamke?
Nadumisha ulinzi. Na hii ni oda kutoka kwa bosi wako. Na kama una maswali mengine, nenda kamuulize bosi wako.
Hapa kuna kitu hakipo sawa. Hebu subiri kwanza.
Wewe, hebu rudi hapa, hatujamalizana mimi na wewe.
Eh? Hivi wewe huoni kama kumeshaharibika?
Bitu, njoo tuendelee, kwani si ameshaondoka? Mimi nataka bwana.
Hebu subiri kwanza.
Baby, wewe unafikiria nini? Ondoa shaka, hamna baya itakalo kukuta. Sawa.
Kwa hiyo hapo ndio uwezo wako wa kufikiri ulipoishia.
Kwa hiyo ndio umeamua kunitusi, si ndio?
Unatakiwa ufikiri jambo zaidi ya mara mbili. Unajua kwa nini Njaka alikuwepo hapo?
Sasa sikasema kapewa oda na bosi.
Huyo hajapewa oda wala nini. Anajua siwezi kumuuliza bosi kwa sababu nitakuwa nimejichongea mimi mwenyewe. Hapa kuna jambo linaendelea.
Kama naanza kukuelewa hivi.
Hapa kuna mawili. Kwanza, bosi atakuwa amemtuma kwa ajili ya kutufuatilia nyendo zetu.
Sasa kwani Njaka afahamu mahusiano ya mimi na wewe?
Nina wasiwasi kidogo kuhusu hili.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Atakuwa kuna kitu anatafuta humu ndani. Nimeshaanza kuhisi jambo. Atakuwa anatafuta kitu humu ndani. Nimeshaanza kuhisi jambo.
Sasa unaenda wapi jamani? Mimi na wewe hatujamalizana.
Father James, mbona umeniita hapa?
Hebu tuliza mapepe kijana.
Sawa, nakusikiliza afande.
Kuhusu hela yangu mtailipa tu. Na hapa nimekuita kwa jambo moja. Naomba unisikize kwa umakini sana.
Jambo gani tena hilo?
Kilichomo kwenye briefcase kina thamani kubwa sana kuliko hata hilo kundi lako. Na tunaweza kutengeneza pesa nyingi sana kuliko biashara ulizowahi kuzifanya.
Kikweli bosi alinisihi kuhusu mzigo niwe nao makini kuliko kitu chochote kile. Sijaelewa dhamira yake ilikuwa ni nini. Hebu twende kwenye mpango.
Sasa sikia, ili tuwe na amani katika hili ni lazima tumdondoshe mtu.
Tumdondoshe mtu? Una maana gani kusema hivyo? Maana bado sijakuelewa James.
Ndiyo, kuna mtu anatakiwa tumuue.
Umemkusudia nani katika hili? Kwa nini umefikiri jambo kama hilo kwake?
Njia yetu haitakuwa rahisi kama akiendelea kuishi.
Sasa mipango imekaaje?
Usijali, naenda kuandaa mipango. Ikikaa sawa nitakujuza.
Sawa afande, nimekuelewa.
Kingine, kuna panya anaharibu hali ya hewa na hata bosi wako amfahamu. Na hata mi pia natamani sana nimfahamu.
Sawa afande.
Sasa mwambie bosi wako nitampa ramani ya mchezo mzima itakapokuwa tayari.
Mon amour, pourquoi pleurais-tu? Pourtant je suis là.
Aro,
Salama.
mimi niko salama, sijui wewe.
Pale pale.
Ah, sawa. Basi naomba uwe makini kwa ajili yangu, si unajua vile ninavyokupenda. Bye.
Haya, poa.
Mon amour, pourquoi pleurais-tu? Pourtant je suis là pour toi. Je veux que tu saches une chose, et que je t'aime. Baby, je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Je
Suraj. Suraj mpenzi.
Ah, kumbe ni wewe.
Suraj. Samahani kwa kuchelewa. Nadhani utakuwa umekasirika sana.
Hapana, wewe ni mtoto wa kike na hawezi ukaondoka nyumbani kama unakwenda kwenye ugomvi. Ni lazima utapata muda uweze kujiandaa ndipo uweze kuja huku. Kwa usijali kuhusu hilo. Lulu, nisamehe sana kwa sababu nimekutesa kwa muda mrefu sana. Najihisi mkosaji kiukweli. Peke yako unastahili mapenzi. Kiukweli najihisi ni mkosaji kwa maana nimekuwa nikikutesa kwa muda mrefu sana. Lulu, nimefikiria kuwa na wewe. Nakupenda sana.
Kweli Suraj? Ni kweli unachokiongea?
Yes.
Asante sana Suraj. Suraj, kusema kweli nimejisikia ni mwanamke mwenye bahati sana. Nakupenda sana Suraj.
I love you too. Lulu, kuna mambo ambayo yalikuwa yananifanya mimi nisiwe naye kwa wakati ule, lakini hata kama nitaendelea kujificha katika kwa kichaka, itakuwa bado haitoshi. Kikubwa zaidi ni kuhofia kuhusu usalama wako na wala sio kingine.
Usalama? Suraj, unamaanisha nini kuhusu usalama labda?
Upo katika hatari sana. Nadhani kuna vitu utakuja kuvielewa hapo baadaye, na hii ni kutokana na kazi ambayo mimi naifanya.
Ni kazi gani hiyo?
Utaijua tu siku moja, wala usiwe na haraka, kwa sababu upo na mimi, kwa utaijua tu.
Sawa mpenzi, usijali kuhusu hilo. Nikiwa na wewe ni usalama tosha kwangu.
Kweli nakupenda pia.
Nakupenda Suraj wangu. Kiukweli nimefurahi sana. Nimeenjoy.
Halo bosi. Njoo kwa nje hapa kuna mazungumzo ya muhimu sana mimi na wewe. Ni mazungumzo ya kazi.
Njoo kwa hapa nje.
Shida ni
Kuna shida kubwa bosi. Nimetoka kuonana na James. James amenipatia maelekezo. Kwa hiyo kuna mtu tunabidi tumuondoe.
nimekutana naye,
Nimetoka kuongea naye sasa hivi.
una uhakika?
Ndio.
Nisikilize. Huu mpango tunaenda kufanya wenyewe kimya kimya ndani. Sawa. Tunamaliza kila kitu. Mtatoka mtaenda kufanya kila kitu kitaenda sawa. Unasikiza vizuri?
Sawa sawa bosi.
Uko sawa kabisa.
Achana naye, ni kawaida tu kusahau vitu kama hivyo, sio na uoga sana.
Ni kweli?
Yeah.
Okay. Naona wakubwa wamefika sasa, kutakuwa kuna jambo la muhimu sana linatokea.
Na bosi, usiniambie mazingira jinsi yalivyo.
Naelewa.
Yeah.
Ni kweli. Ndio kiongozi.
Nisikilizeni. Mnajua tuna hazina kubwa sana, hivyo hatutakuwa salama kabisa. Kinachohitajika ni kukata mizizi yote ya usumbufu.
Sijakuelewa bosi.
Kuna mtu anahitajika auawe. Kwanza wote wekeni simu hapa. Nimesema weka simu hapa.
Sawa bosi.
Sasa bosi, tunaweza kwenda kwenye mission wakati huu hatuna mawasiliano.
Njaka, hatuendi kupiga stori. Tunaenda kufanya jambo kwa dakika moja tunakurudi kambini. So hauhitaji kuwa na wasiwasi.
Sawa bosi, haina shida.
Hivyo mkae kwa kutulia mpaka nitakapowaambia mfanye jambo gani.
Sasa bosi, si ungetupatia simu hii tufanye mawasiliano mpaka tutakapokwenda kwenye hiyo mission.
Wewe unajua njia ya kuelekea hela madukani?
Hapana bosi. Samahani.
Hamtatumia simu mpaka hii mission itakapokamilika.
Sawa bosi. Sawa bosi.
Kilonzo, hii kambi yote wewe ndo mrefu na wewe ndo unayeona mbali.
Naam bosi. Sawa.
Mnapoenda kwenye mission, hakikisha unaangalia usalama pande zote.
Ndio.
Njaka, wewe ndo mkubwa kuliko wote hao, ina maana wewe ndo mindset ya hii kambi.
Naam bosi. Sawa bosi.
Wewe nimeweka kama kiongozi tu, na wewe Betu usitumie uongozi wako kuendesha hao. Inabidi mshirikiane, kambi iwe salama na kila kitu kiende. Sio unaoendesha hawa kisa wapo chini. Ndio Afande James. Sawa. Nisikilizeni. Tunaenda kudili na mtu mmoja tu. Mtakapomdondosha wote mnarudi kambini haraka sana.
Sawa bosi.
Sawa bosi.
Ushakuelewa.
Kila mmoja wenu anatakiwa kuwa mlinzi wa mwenzie wakati mnaenda na wakati mnarudi.
Sawa bosi.
Ila mtakapogundua sinichi yoyote, mnamwaga ubongo wake mara moja.
Sawa bosi.
Haina shida.
Mnaweza mkaenda.
Suraj, nimefurahi sana ulivyonikubalia kwa sababu nimeteseka kwa muda mrefu.
Yes.
Alafu kingine mpenzi, nahitaji kuijua kazi unayoifanya kwa sababu mimi ni mtu wako wa karibu.
Usijali, ni kama nilivyokuambia hapo kabla, kuna siku utaijua tu. Na kingine, sio kama mimi sitaki kukuambia, ila ule muda sasa hujafika. Ila kazi nafanya mimi ni kukulinda wewe na hao raia wengine.
Kunilinda mimi na hao wengine kivipi mpenzi? Mbona sijakuelewa?
Mpenzi, uko slow sana kwenye kuelewa mambo. Utanielewa tu muda ukifika.
Alafu kingine mpenzi, niahidi kwamba hutakuja kuniacha, maana nakupenda.
No? Ni kweli, lakini siwezi kuahidi kwa sasa, ila nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ili kuhakikisha nakupa furaha.
Sijakuelewa Suraj, unamaanisha nini unaposema hauwezi kuniahidi? Ina maana unipendi, si ndio?
Siwezi kukuahidi kwa sababu vipi kama siku nitakufa na kukuacha.
Suraj, useme hivyo bwana, utaniacha? Hauwezi kuniacha bwana, mi nakupenda na siwezi kukaa mbali kabisa na wewe.
Usijali, wewe ndo lahazizi wangu, wewe ndiye tabibu wa maradhi ya moyo wangu. Peke yako tu mapenzi yako ndo tiba yangu, na wala sifikiri kuwa mbali na wewe. Nakupenda sana wewe.
Niahidi Suraj, maana Lulu wako anakupenda sana.
Ya, siwezi kukuacha mpenzi.
I love you Suraj.
Vipi James, kuna mpya gani huko?
Kwanza samahani sana kwa usumbufu, ila kuna jambo nyeti sana.
Jambo nyeti? Jambo gani hilo?
Nimefanya upelelezi wangu wa kina sana na nimegundua majambazi pale walipo.
Ehe, ni maeneo gani hapo walipo?
Kwenye kimsitu kimoja kidogo hivyo tunaweza kwenda wakati wa mchana ambapo wamekwenda kutafuta chakula muda huo.
Aha, sasa mpango wako ni upi?
Mkuu, hii mission ni ngumu sana. Yaani sijui tufanyaje, maana vijana tulionao hawawezi hii mission.
Kwa nini tusimuite Suraj akaja kukusaidia?
Hapana mkuu, hii mission sio ya kumuita Suraj. Hata mimi na wewe tunaweza kwenda tukuifanya hii mission.
Basi sawa, nenda kaandae silaha ili kesho mapema tukawavamie.
Sawa afande.
Niko mbali sana ndugu yangu, samahani sana.
Usijali kaka, si unajua zesheni za hapa na pale, na pia hata jua si unaliona.
Ase, nashukuru sana kaka. Unajua wewe ni mmoja kati ya watu ambao wenye hekima sana. Na sikutegemea kama ungekuwa hivyo. Nashukuru sana kaka.
Usijali kaka. Okay, kwani wewe ni mgeni maeneo haya?
Yeah bro, mimi ni mgeni maeneo haya ila huwa napenda kuja maeneo ya Koronkoni mida ya jioni, maana nakuwa nakuja kurefresh. So unajua mambo mengi kichwani bro. Kwa nakuja sana jioni kuja kupumzika pumzika huku maeneo ya Koronkoni.
Okay, sawa. Hata mimi pia ndo maeneo yangu haya. Huwa nakuja kila siku ya Jumamosi jioni. Ukija mida hiyo utanikuta.
Basi nashukuru sana kwa ukarimu wako kaka.
Usijali kaka, wewe njoo Jumamosi tupige tumba.
Pamoja kaka.
Weka silaha chini. Nimesema weka silaha yako chini.
Geuka nyuma.
Geuka nyuma.
Weka mikono juu. Chukua bastola. Bastola.
Hapana!